Mpenzi msikilizaji, ninakusalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Ninakualika tena katika vipindi vyetu hivi vya mafundisho ya neno la Mungu ambavyo vinaletwa kwako kupitia kanisa hili la Waadventista wa Sabato la Mbeya Kati. Na kumbuka ya kwamba neno letu kuu ni pamoja na hayo, bado anakupenda. Na nishukuru sana kwa waimbaji wa Mbeya Kati ambao wameendelea kuwa ni mbaraka katika wimbo wao mkuu kwa kipindi hiki. Mungu azidi kuwabariki na kuwatumia wakati wote wa huduma yao, na endeleeni kumtumikia Bwana. Kipekee ni kushukuru sana wewe msikilizaji ambaye ni mtu wa maana sana kufanikisha kipindi hiki. Ni mtu wa maana sana kwa redio yetu hii pendwa. Ni mtu wa maana sana machoni pa Mungu. Na kupongeza sana sana kwa moyo wa dhati kwa kuchagua kusikiliza Rock FM. Na sasa umealika marafiki na jamaa wote wako tayari kusikiliza kipindi hiki. Bwana akubariki sana. Nikualike katika somo lingine la siku ya leo. Utakumbuka kabla hatujaomba ombi la ufunguzi sasa kipindi hiki, nikukumbushe tu ya kwamba jana katika siku iliyopita tumeona ya kwamba mwanzo hapakuwa na shida, mwanzo hapakuwa na maumivu, mwanzo hapakuwa na ndoa yenye jeraha, hapakuwa na mke anayepiga mme, hapakuwa na mme anayepiga mke, watoto waliodharau wazazi, kila kitu kilikuwa chema. Simba anayekula wanyama wenzie hakuwepo. Mwanzo ulikuwa hauna magonjwa, hapakuwa na kifo, hapakuwa na aina yoyote ya changamoto wala shida. Sasa kuna swali kubwa sana ambalo jana nilikwambia kwamba hilo usihangaike nalo, badala yake tujue mwanzo ulivyokuwa. Kwa kuwa tumeujua mwanzo, mambo yalikuwa ni mazuri. Sasa lile swali ambalo ndilo ulitamani sana lijibiwe kwamba haya mateso chanzo chake ni nini, sasa kuanzia leo na siku inayofuata ndipo tutashughulika na mwanzilishi wa mateso. Na kichwa cha somo siku ya leo kinasema mambo yalipoharibika, mwanzo wa maumivu na mateso. Nikualike tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa zawadi ya msikilizaji huyu mpendwa ambaye yuko tayari kusikiliza neno lako. Mpe afya njema, mpe amani, mpe utulivu, mpe nguvu, mpe ujasiri wa kufanya uchaguzi mwisho wa somo hili. Lakini mkumbushe kualika na ndugu na jamaa na marafiki, ili anapookolewa yeye na jamii yake ipate kuokolewa. Ninakusihi Baba, wale ambao wanasikiliza huku wakiwa na maumivu makali mwilini, ponya maumivu yao. Ambao hawajapata chakula katika siku hii ya leo, fungua milango katika kipindi hiki hiki, wafanyie muujiza, tuma malaika kwao akawapatie chakula. Ninaamini Baba, walio safarini utawasafirisha salama. Ndivyo tuombavyo tukiamini ya kwamba hata mimi utanitumia sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Mwanzo mambo yalipoharibika, mwanzo wa maumivu na mateso. Baada ya kuona mambo yalivyokuwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili, na sasa tunaangalia chanzo cha matatizo yanayotutesa hapa duniani pamoja na mwasisi wake wa matatizo hayo, na tunabakia kwenye kitabu kile kile cha Mwanzo, na sasa tunakwenda kuanza sura zenye matatizo. Kumbuka nilikwambia hivi katika somo lililopita ya kwamba katika Biblia Mwanzo 1 na Mwanzo 2, Ufunuo 21 na Ufunuo 22 ndizo sura 4 pekee hazijabeba matatizo. Sura zilizobaki zote katika ukubwa wa Biblia zimebeba matatizo. Huyu kanipiga, huyu kanifinya, huyu kaua ndugu yangu, huyu kanitukana, huyu katukana Mungu, huyu kakufuru Mungu. Na masuluhisho yake hapo katikati yanaendelea. Kwa hiyo matatizo yanagharimu. Yanagharimu muda, yanagharimu kuyasimulia, hata kuyaelezea na kuyaandika yanagharimu kurasa. Lakini mazuri yanaelezwa kidogo tu. Na ndio maana utaona hata leo watu wakikorofishana, Anachukua muda mfupi sana kueleza mazuri ya mwenzie, lakini mabaya anatumia hata masaa 5. Sasa twende katika Mwanzo sura ya 3. Fungu la kwanza linaanza kwa kumtaja nyoka kama mnyama mwerevu sana na ambaye anaongea na mwanamke, yaani mke wa Adamu, Hawa. Nyoka huyo ni nani hata aongee? Nyoka huyo ni nani hata aongee? Katika Ufunuo 12 fungu la 9, Biblia inaleta jawabu juu ya nyoka huyo kwamba ni nani. Ufunuo 12 fungu la 9. Maandiko matakatifu yanasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Zingatia hii, nyoka yule mkubwa wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo katika maandiko matakatifu nyoka ni Ibilisi, nyoka ni Shetani, nyoka ni mdanganyifu wa ulimwengu. Kwa hiyo tutaangalia zaidi historia yake kwenye masomo yanayofuata, labda katika sehemu ya kesho inayofuata ya somo hili tutamwangalia vizuri huyo. Lakini kwa sasa elewa kuwa nyoka huyo ni Shetani. Sasa hebu tukibakia Mwanzo sura ya 3, twende fungu la 2 na mpaka fungu la 5. Mwanzo sura ya 3 fungu la 2 mpaka fungu la 5. Mahali hapo fungua msikilizaji, tusome pamoja ili tuweze kuona mambo yalivyokuwa. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya bustani, ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse. Fungu la 3. Fungu lile la 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sasa katika vifungu hivi vya sura ya 3 ya Mwanzo 1 tunaona, ya Mwanzo sura ya 3 tunaona ya kwamba nyoka ambaye ametajwa ni Shetani anaanza kazi yake kwa kumshawishi mwanadamu kufanya kile ambacho Mungu hajamwagiza kukifanya na ambacho Mungu amemkataza kukifanya. Anamshawishi kufanya yaliyokatazwa na Mungu kwamba yasiriwe kwa kutumia ahadi za uongo na maneno ya kumtilia mashaka mwanamke. Kwa mfano, rejea lile fungu la kwanza, rudi katika Mwanzo 3 fungu la kwanza. Nyoka akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu? Zingatia hayo maneno, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu kwamba msile matunda ya miti yote ya bustanini? Swali hili ni la kumtilia mashaka mwanamke juu ya neno la Mungu ambalo tayari mwanamke alisha kulisikia Mungu alipolitamka, na tayari alikwisha kuliamini na analiamini na analiishi mpaka kufikia dakika hiyo. Lakini shetani anakuja kuleta mashaka, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Na ndiyo maana mpaka leo watu wengi wanatilia mashaka neno la Mungu, wanatilia mashaka vifungu vya maandiko, wanatilia shaka aya fulani za sura fulani za maandiko, vitabu fulani vya maandiko. Ni kazi ya shetani kutirisha kwanza mashaka, maana anajua unaliamini neno, hawezi akakutumia kabla hajakupandikizia mashaka. Na ndio maana mpaka leo watu wanatirishwa mashaka juu ya uungu wa Yesu, na watu wanazidi kuyapromoti hayo mashaka, wana entertain na yanaendelea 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 na yanakomaa. Mwisho unafika mahali utatirishwa mashaka juu ya Mungu na unakuwa umekamilika katika upagani.
Kwa hiyo akamtilia mashaka juu, akapandikiza mashaka ya neno la Mungu kwa mwanamke, alafu akaweka ahadi za uongo za kumhakikishia mwanadamu kutokufa. Unajua, hatuhitaji kuhakikishiwa maisha na shetani, kwa sababu Mungu alikwisha kutuhakikishia kwamba tusipokula matunda ya mti ule ambao alituagiza kwamba tusile matunda yake, hatutakufa. Hiyo inatutosha. Hatuhitaji uhakikisho wa kuishi kutoka kwa shetani, wala hatuhitaji maisha yanayoshikiliwa na shetani, hatuhitaji. Akaambia mkila hakika hamtakufa. Mungu amesema hamtakufa hakika. Shetani anasema hakika hamtakufa. Na akamwongezea neno, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa historia tu kwa ufupi, kulingana na muda wetu, nikwambie hivi mtu wa Mungu, si kwamba Mungu aliweka lile tunda pale kama mtego. Nimekwisha kueleza kwamba limewekwa kwamba ni kipimo cha utii, kipimo cha hiari, hiari yako unaitumiaje, kipimo cha uchaguzi, uchaguzi wako unautumiaje, kumtii Mungu au kumpuuza. Ndio sababu liko hapo. Na mwanadamu anajua kila kitu. Shetani anauelewa kwamba mwanadamu akiendelea kuwa mwaminifu katika maagizo ya Mungu, basi ataendelea kuishi milele. Lakini shetani anajua mwanadamu akiasi maagizo ya Mungu ataangamia na kufa. Na ndio maana shetani yuko kushawishi. Alianza zamani, anaendelea hata sasa. Anamshawishi mwanamke kuasi neno la Mungu. Leo anawashawishi wanaume na wanawake pia, kama alivyofanya zamani, kuliasi neno la Mungu. Mwanamke sasa, twende fungu la sita. Twende fungu la sita. Mwanzo 3 fungu la 6, Biblia inasema, Mwanzo 3 fungu la 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Baada ya mambo kuharibika, shetani amekwisha kumshawishi mwanamke, mwanadamu yani, ya kwamba anaweza tu kuendelea kuishi akila tunda lililokatazwa na Mungu, tena maisha yake yatakuwa bora zaidi akiasi sheria ya Mungu. Baada ya uhakikisho wa bandia, sasa mwanadamu anafanya kitu kingine ambacho Mungu hajamwagiza. Anapima dhambi kwa utashi wake. Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, ndipo alipotoa matunda aliyokatazwa akala. Baada ya kuona linampendeza, baada ya kuona yeye kwake linamfaa. Na ndio maana mpaka leo mtu anapoelezwa neno la Mungu nasikia, mimi naona, mimi naonelea, kwangu mimi naona ni salama tu. Anaambiwa kwa Mungu ni shida, anasema kwangu hamna shida. Mungu hajaturuhusu tufanye, anasema mimi kwangu sioni shida. Mungu hajatutuma tuwe na wake wengi, mimi kwangu nimeamua. Ni kazi iliyopandwa na shetani mawazoni mwetu. Alipoona, rafiki yangu, nataka nikuhakikishie ya kwamba dhambi haipimwi kwa macho. Dhambi utaitambua kwa kutumia sheria ya Mungu tu basi. Alipoona wafaa kwa chakula akala. Sasa wengine wanafundisha kwamba eti Adam na Hawa walifanya tendo la mwanaume na mwanamke ndipo dhambi ikaingia ulimwenguni. Si sahihi, si sahihi. Hapa mwanamke bado yuko peke yake, mwanamume yuko huko, mwanamke yuko huko, ametanga mbali peke yake. Anatoa tunda, Biblia inasema akala. Baada ya kula yeye ndipo anampa na mume wake, naye anakula. Na kwa nini mwanaume anakula wakati yeye hakusikiliza udanganyifu wa shetani? Mwanamume anakula makusudi kwa sababu amekwisha kulitambua lile tunda ambalo mke wake amemletea kwamba ndilo lile ambalo Mungu alikataza lisiliwe. Na kwa hiyo mwanamke wake kwa kuwa amekula, moja kwa moja neno la Mungu aliongei uongo wala alitakaa bila kutimizwa, lazima litimie, na hivyo mke wake anakwenda kufa.
Na hivyo Adam akaingiwa mashaka haya kwamba mwanamke huyu mzuri ambaye nilimfurahia Mungu aliponipa, sasa ikiwa anakufa nitaishije pasipo yeye? Basi kuliko kubaki bila mke huyu, heri nile tufe wote. Ndipo anakula. Kwa hiyo mwenye dhambi ikawa ni wanadamu wote. Sasa tumeiasi sheria ya Mungu, agizo la Mungu tumeliacha wote. Mwanamke ameliacha, mwanaume ameliacha. Mpenzi msikilizaji, kuna maagizo mangapi Mungu amekupatia mpaka leo unayoyatii kwa uaminifu? Ni mangapi mpaka leo unayapuuzia? Unatumia utashi wako badala ya kutumia neno la Mungu. Mara ngapi unatamani kile ambacho Mungu tayari amekuambia usikiguse wala usikitumie, lakini we bado unakwenda. Mara ngapi unavuka mpaka wa neno la Mungu? Ni mara ngapi? Baada ya Adam na mkewe kula tunda hili, huu sasa ndio ukawa mwanzo wa mwanadamu kutotii maagizo ya Mungu kwa ushawishi wa shetani, na ukawa ndio mwanzo wa maumivu, mwanzo wa uchungu kwa mwanadamu. Mpaka leo ukimwambia mwanadamu Mungu amesema usifanye hili, yeye anasema mimi sio ni shida. Kwa hiyo yoyote anayekataa kutii agizo lolote la Mungu na alafu anaenda kufanya kinyume na Mungu, na hakuna msingi wowote wa maandiko katika lile ambalo amelifanya, amekuwa wakala wa shetani. Hawa alipokula lile tunda akawa wakala wa shetani kwenda kumwangusha Adamu. Ngoja nikwambie msikilizaji, yeyote anayekataa kutii agizo lolote la Mungu na kufanya maagizo ya wanadamu ambayo hayana msingi katika maandiko, anaendeleza kuyafanya mapenzi ya shetani na amekuwa wakala wake katika kueneza machungu, amekuwa wakala wa shetani katika kueneza mateso kwa wengine, amekuwa wakala wa shetani katika kueneza maumivu na huzuni kwa wanadamu. Kwa maana Hawa alipoangushwa kwa uongo wa shetani, sasa akawa ni wakala mzuri wa shetani na akafanikiwa kumwangusha Adamu, akampa tunda akala. Sio Hawa aliyefanya kazi hiyo, ni kazi ya shetani. Hawa ni wakala tu, mwenye kazi ni shetani. Hawa ametumika kama wakala, kama ambavyo leo mpaka sisi wenyewe kadi ambavyo tunakataa kumtii Mungu na kuendelea kuishi maisha hayo, kadi unavyoishi unawashawishi wengine kuishi kinyume na Mungu, na hivyo hata wewe unaweza kuwa ni wakala wa shetani. Nasi leo kama tutaendelea kuyatii maneno ya uongo ya shetani, maana yake ni kwamba sisi ni mawakala wa kueneza uongo wa shetani. Biblia inasemaje? Mwanzo katika kitabu cha Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 8. Waraka wa kwanza Yohana 3 fungu la 8, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Iko dhambi gani unaitenda maishani mwako? Unafanya kazi ya uwakala wa Ibilisi. Unajua kuna mawakala leo wa mashirika fulani fulani hapa tunayaona, mashirika mengine ya simu, mashirika mengine na makampuni mengine tofauti tofauti, tunaona wanajitahidi kuweka mawakala ili kurahisisha huduma zao kuwafikia wateja. Shetani akikupata wewe, amepata wakala wa kusogeza uasi wake kwa watu wa Mungu wengine. Unapoishi maisha ya dhambi, unapoendelea kusema maneno yasiyomtukuza Mungu, unapoendelea kuvaa isivyo stahili mbele za Bwana, unapoendelea kuonekana isivyo stahili mbele za Bwana, Unafanya kazi ya Ibilisi, na hivyo unakuwa ni wakala kuendeleza kazi mbovu za shetani dhidi ya kazi nzuri ya Mungu. Kumbuka, ni utii na uasi katika neno la Mungu ndio unaoamua mwanadamu awe ni wakala wa Mungu au mwanadamu awe ni wakala wa shetani. Unapokuwa mtii, wewe ni wakala wa Mungu, mjumbe wa Mungu. Unapokuwa mwasi, wewe ni wakala wa mwovu, wakala wa mwasi, wakala wa Ibilisi. Ndio maana ya kuja kwa mkutano hii ya neno la Mungu kutoka hapa Rock FM Radio, ili mwanadamu usifanye kazi ya kuwa wakala wa shetani ambaye ni chanzo cha matatizo. Fungu la 9 na la 10, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 fungu la 9 na la 10 nasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao, yani nao watakuwa ni dhahiri. Kivipi? Mtu yeyote asiyetenda haki atokani na Mungu, na wala yeye asiyempenda ndugu yake, huyo naye hatokani na Mungu. Kwa hiyo kumbe chuki, mafarakano na kuchukiana katikati ya wanafamilia, tusipojishughulisha katika kuyatatua ili tuendeleze umoja ambao tulikuwa nao, tunafanya kazi ya kuwa mawakala wa Ibilisi. Kazi ile ile ya Ibilisi inafanyika ndani yetu. Tunapofanya huduma ya upatanisho na kujitahidi kupatana, tumefanyika mawakala wa Mungu, kwa sababu Kristo ni mpatanishi. Mme na mke, kadi mnavyoendeleza mafarakano, hamtaki kufanya upatanisho, mnapatanishwa, hamtaki. Kazi mnayofanya ni ya kueneza uwakala wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ndiye wakala wa machafuko na maovu yote. Sasa matokeo ya kuasi kwa Adam na Hawa yakawa ni nini? Kumbuka leo tunazungumzia mwanzo wa matatizo. Matokeo ya kuasi yakawaje? Sasa turudi Mwanzo 3 na safari hii ni fungu la 7. Mwanzo 3 fungu la 7. Biblia inasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Ni matokeo ya uasi yanaanza kutokea wazi wazi. Mahitaji ya mavazi haya tuliyovaa leo, haya tunayosumbukia leo, yanaanza rasmi kuanzia hapo. Lilianza hapo. Sasa tumetoka vazi la haki, vazi lisiloonekana ambao tulivikwa na Mungu mwenyewe, tunakuja kwenye mavazi yanayoonekana. Na tunaanza na vazi la miti, vazi ambalo alikuweza kutustiri. Ndipo Mungu akaja akaleta vazi la ngozi. Kwa hiyo hitaji la mavazi, masumbufu kwa ajili ya mavazi yakaingia. Fungu la 8 mpaka fungu la 10, Mwanzo hiyo hiyo sura ya 3 fungu la 8 mpaka fungu la 10, Biblia yenyewe inasema hivi. Fungu la 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe akajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adam, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Kuna mambo ya kujiuliza hapo rafiki yangu. Ngoja nikushirikishe tu hata we mwenyewe. Fungua Biblia yako hapo ulipokaa. Ni kwa simu, ni kwa kitabu, fungua Mwanzo 2 fungu la 25. Mwanzo 2, rudi tu nyuma karatasi moja. Mwanzo 2:25. Tusome. Inakwambia nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Rudi tena Mwanzo 3 fungu hili la 8. Na sasa ile la 10 mwishoni. Anasema nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Swali ni hili: nani aliyemwambia kwamba yuko uchi? Ni lini alivaa hayo mavazi aliyovaa leo ya miti? Ni lini aliyahitaji? Kabla mambo hayajaharibika Aliwahi kusumbuka kwa ajili ya mavazi? Jiulize, kabla mambo yajaharibika, aliwahi kuukimbia uso wa Mungu, sauti ya Mungu? Kabla mambo yajaharibika, aliwahi kutafuta vichaka vya kwenda kujificha? Nataka nikwambie, maficho yote yaliyopo leo ni baada ya mambo kuharibika, kazi ya shetani. Maficho ya dhambi kule guest house ni kazi mbovu ya shetani. Maficho ya dhambi kule vichakani ni kazi ya shetani. Maficho ya dhambi mioyoni mwetu, maishani mwetu ni kazi ya shetani. Penzi msikilizaji, mwanadamu anamkimbia Mungu kwa mara ya kwanza sasa. Mwanzo haikuwa hivyo. Na ndio maana mpaka leo watu wanajaribu kujificha wasiisikie hata sauti ya Bwana. Wengine wakisikia tu neno linaanza kuhubiriwa anakimbia. Sauti ya Bwana inamuogopesha. Hajawa tayari kuiacha dhambi. Mimi nakutia moyo, usiogope unapoisikia sauti ya Bwana ikija kukuita, uko wapi Adamu, uko wapi? Ikikuita wewe kwa jina lako, uko wapi? Usikimbie. Ni sauti ya marejesho inayokuja kukurejesha, sauti ya kichungaji inayokuja kukutafuta uliyepotea. Ni sauti ya kukurudisha katika zizi, katika makazi bora uliokuwa umeandaliwa. Ni sauti ya kukutakasa tena. Usiikimbie, usiikimbie. Unaposikia mchungaji katika mimbari, katika madhabahu anagusa dhambi yako, usiwe na wasiwasi, usikasirike, badala yake mtukuze Bwana. Ni sauti ya mtu umeisikia hapo, ni kinywa cha mtu kimeongea hapo, lakini sauti yenyewe, neno lenyewe ni la Mungu. Kwa nini limetaja dhambi yako? Mungu amekuona, anakutafuta, anataka akurudishe tena mikononi mwake, katika himaya yake, katika utawala wake, maana huko uliko umetanga mbali na mkono wake. Fungu la 11 la Mwanzo 3 mpaka fungu la 13, Biblia inasema, akasema, Bwana anamuuliza Adamu sasa, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda niliyokuagiza usiale? Kabla tujasoma fungu la 12, mimi kwa akili yangu ndogo ya kawaida nitegemea Adamu angejibu, ndiyo Bwana, nimekula yale matunda uliyosema nisile. Lakini haikuwa hivyo. Jibu la Adam, fungu la 12, Bwana amemuuliza umekula matunda niliyokuagiza usiale? Adamu anajibu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Yaani, kwa tafsiri yangu mimi ni kama Adam anamjibu Bwana hivi, tatizo sio mimi Bwana, tatizo ni wewe uliyenipa nikae na mwanamke bustanini humu. Ungeniacha peke yangu bila mwanamke nisingekula tunda, ila mwanamke huyu uliyenipa ndiye ameniponza nikala tunda. Nimesema ni mawazo yangu. Kwa lugha hii ya Adam, anamlaumu Mungu sasa. Anamwona Mungu ndiye mwenye tatizo, na ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, kwamba kwa nini ulinipa huyu mwanamke? Hataki kukiri dhambi yake. Ndio maana mpaka leo wanaume wote kukiri kosa ni shida. Ni shida mwanaume kukiri kosa. Mwanaume kusema nimekosa mke wangu nisamee ni shida. Ni shida. Utasikia tu mwanamke akiendelea kumsia anasema, bana, ukiona mwanaume nyamaza ujue ameshatubu. Au anaondoka tu hapo anaenda kulala. Kubali kwamba umekosea. Adamu anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Kwa hiyo yeye anataka kujitakasa kwamba ni msafi na huyu mwanamke ndiye mchafu. Haya, Mungu akahamia kwa mwanamke sasa. Fungu la 13, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke naye nilitegemea angejibu kwamba nimekula lile tunda Bwana, naomba unisamehe. Badala yake mwanamke aseme hivi, anasema nyoka alinidanganya nikala. Biashara ni ile ile. Kwa lugha nyingine, mwanamke naye ni kama anamwambia Mungu hivi, Tatizo sio langu baba, tatizo ni wewe. Umetuweka kwenye bustani nzuri, ina matunda mazuri ya kila namna, ukaweka na ndege wazuri, lakini shida yako uliweka na manyoka humu humu, mengine yanaongea, yamenishawishi mpaka nikala tunda. Kwa hiyo wewe ndiye una shida. Hataki kukiri. Huu ukawa ni uzinduzi wa kurukana, uzinduzi wa kurukana mume na mke. Ndio maana mpaka leo wanandoa wakisha itirafiana, kuwakarisha, kuwasuruhisha, wakaongea ukweli, wakapatana kwamba ni kweli alichosema mwenzangu, ni kweli ndio kosa langu, ni kweli ndio udhaifu wangu, sio kazi rahisi, sio kazi rahisi. Hakuna cha Wakristo wala wapagani, sio kazi rahisi. Tena heri wapagani kuliko wale Wakristo. Wanakataa kabisa, hata kama amefanya anakataa kabisa. Shida ni mwanamke, mwanamke anasema shida ni mwanaume, mwanaume anasema shida ni mwanamke. Tena ukienda sana anakuambia shida ni wewe uliyefungisha. Maana hapa sasa wamemsukumia Mungu shida. Mwanzo wa kurukana, mwanzo wa kusingiziana, mwanzo wa migogoro ya ndoa, kukataa kukiri makosa kulikofanywa waziwazi kama ilivyo leo, ikawa imezinduliwa. Mambo yameharibika. Yaani ukiliacha neno la Mungu, ndoa yako haiko salama. Kwa kuliacha neno la Mungu hapa, Adam na mkewe wameingia kwenye mgogoro. Adam anamwona mwanamke ndiye amemkosesha. Tayari mapatano hayapo hapo. Ninataka nikwambie mama nani, nataka nikwambie baba nani, ya kwamba kama utaendelea na maisha yako haya unaoyaishi leo, maisha ya kutokuwa na ibada, maisha ya kuto kusoma neno, maisha ya kuto kuhudhuria ibada kikamilifu, maisha ya kuto kujihusisha na kazi ya utume, maisha ya kuto kusaidia wahitaji, maisha ya kiroho, maisha ya uaminifu katika zaka na sadaka za Bwana, ndoa yako haitabakia salama. Haitabaki salama, kwa sababu Roho wa Mungu ataondoka maishani mwenu, na Roho wa Mungu akiondoka maishani mwenu hamko salama. Adam na Hawa wametanga mbali sasa na Bwana, kwa hiyo hawako salama, wanarukana kila kitu, vurugu zote zinaanza. Mwanzo wa vurugu sasa, mambo yameharibika sasa, kila kitu kinakwenda kwa shida shida. Na ndio maana leo hata ukianzisha kesi, kama una ushahidi wa kutosha wa waziwazi, umefungwa kwamba umewachafua watu na umewadhalilisha. Adamu amekula tunda, hataki kunyoosha, nimekula, anasema mwanamke amenipa. Huyu mwanamke hataki kukiri dhambi yake, anasema ni nyoka. Hebu tuendelee mbele, mpenzi msikilizaji. Fungu la 14 mpaka fungu la 24, mimi naomba nisisome mafungu hayo. Badala yake nikwambie tu kitu kimoja hapa. Badala ya kuyasoma nikueleze. Fungu la 14 Mwanzo 3 mpaka fungu la 24 ni matokeo mengine mabaya ambayo yanatuumiza leo. Mwanzo wa matatizo hayo unaanzia hapa, tuyaorodheshe kama yalivyo kwenye aya 14 mpaka aya ya 24. Kwanza, joka yani shetani analaaniwa. Na kwa kulaaniwa shetani maana yake nini? Pambano kuu kati ya wema na uovu hapa duniani tukishirikishwa na sisi linaendelea, maana limeanza kule juu mbinguni, shetani akafukuzwa. Tutaangalia sehemu ya pili. Mpaka leo maisha yetu ni vita baina ya nuru na giza, wema na uovu. Vita iliyoanza mbinguni ikateremka hapa duniani. Ushindi wa wema dhidi ya uasi pia unatangazwa katika Mwanzo hiyo hiyo sura ile hizo za 14 na 24, pamoja na pambano kutangazwa na ushindi unatangazwa kwamba shetani atakuponda kisigino, uzao wako utamponda kichwa. Kitendo cha kumponda kichwa nyoka maana yake nini? Nyoka anakufa. Nyoka anapomponda mwanadamu uzao wa mwanadamu kwa kisigino, maana yake anamjeruhi tu, lakini hawezi kumwangamiza. Sasa hapa ndipo napompenda Bwana wetu ya kwamba pamoja na hayo, Bado Bwana ametengeneza mazingira ya ushindi dhidi ya shetani. Bwana asifiwe sana. Mwanamke anazidishiwa uchungu wakati wa kuzaa. Poleni sana mama zangu, poleni sana kina dada, poleni sana binti zetu. Tunafahamu kabisa maumivu mnayoyapitia huko. We msikilizaji, usiulize mchungaji unayafahamia wapi. Mimi nina mke. Kumbuka tu hilo unapojiuliza, nataka nikusaidie, nina mke. Alafu nilikuwa na mama. Kwa hiyo usipate shida kwamba niliyajulia wapi. Mwanamke anazaa kwa uchungu sana. Leo haikuwa hivyo mwanzo. Mwanamke anawekwa sasa katika uangalizi, uongozi wa mume, naye atakutawala. Ni uongozi, ingawa wanaume walitumia vibaya hili neno la utawala, wanajifanya mabwana mkubwa. Sivyo Mungu alivyofanya. Kama tutakuwa na masomo ya familia kule mbeleni, tutakuja tuseme vizuri. Ardhi inalaaniwa, na kuanzia hapo hakuna mazao unalima unavuna pasipo shida. Leo kulima tu ardhi ile ni shida. Magugu kabla hujapanda yametangulia kuota. Kabla hujapanda mimea yako, magugu yametangulia. Dawa ya kuua magugu, dawa ya kupandia, dawa ya kukuzia, dawa sijui ya nini, dawa paka unavuna ni dawa, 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 dawa. Ardhi imelaaniwa, na kuanzia hapo mazao yanapatikana kwa shida. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, kwa jasho. Kwa nini? Dhambi imeharibu ardhi. Poleni sana wakulima, lakini nawapongeza sana kwa kazi kubwa mnayofanya. Mnatusaidia, tunapata chakula, mnapata mahitaji yenu, tunapata chakula. Tupambane, tuendelee kujibidiisha. Huyu Bwana atarejesha tena maisha haya baadaye kule mbeleni, muda si mrefu tangu sasa tutarejea tena katika ardhi isiyokuwa na laana. Bwana asifiwe sana. Mboga za kondeni zinaongezwa katika orodha ya vyakula vya wanadamu. Kula chakula kwa jasho kunatokea. Kuna chakula bila jasho hapa. Haimaanishi mwanzoni ilikuwa unakula bila kazi. Kazi si matokeo ya dhambi. Kazi si matokeo ya dhambi. Kazi ipo kabla ya dhambi. Kumbuka, mwanadamu anapewa bustani ailime na kuitunza, ni ndani ya Mwanzo 2 ile. Hapo hakuna dhambi. Kwa hiyo kazi si matokeo ya dhambi, lakini sio kazi yenye shida kama ilivyo sasa. Hii ndio maana ya kwamba kwa jasho utakula mpaka siku ya kufa. Jambo la kuumiza sana msikilizaji, jambo la kuhuzunisha sana mpenzi msikilizaji wangu, ni lile fungu la 19, Mwanzo 3 fungu la 19. Katika Mwanzo 3 fungu la 19 Biblia inasema, nasoma tu sehemu ya mwisho, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Hili ni tangazo la kifo kwa mwanadamu. Tangazo la kwanza la kifo sasa Bwana mwenyewe analitangaza rasmi. Kile kifo ambacho alikusudia kisiwepo kabisa, kwa huzuni kabisa Bwana anakitangaza. Bwana ambaye hakukusudia kumwona mwanadamu akirudi mavumbini, kwa masikitiko, kwa huzuni, anatangaza mwanadamu atarudi mavumbini. Utakufa nawe mavumbini utarudi. Shetani alisema mkila mfi, lakini Mungu aliyetuumba na anatangaza waziwazi ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtakufa, na kwa kuwa tuliyala kupitia wazazi wetu, sasa kifo kinatangazwa. Kifo kinatangazwa na hakikwepeki kuanzia pale. Ndio maana kuanzia pale makaburi yamejaa kila kona, misiba kila kona, maombolezo kila kona. Hata hivi tunavyoongea, huenda familia moja ina maumivu. Poleni sana watu wa Mungu. Mungu awe faraja yenu, lakini nataka niwahakikishie, pamoja na hayo, kifo nacho kitakomeshwa tena. Pamoja na machungu ya kifo yatakomeshwa tena. Mavazi ya ngozi, mavazi ya kusitiri uchi yakafanywa na Mungu. Lakini kana kwamba haitoshi, mtu anafukuzwa katika bustani ya Edeni. Mwanzo 2 fungu la 20 mpaka la 24. Hapo ningependa tusome Mwanzo 2 fungu la 20 mpaka la 24, lakini tutasoma lile fungu la 24 tu. Wewe unayeandika andika hivyo, lakini tutasoma Mwanzo 3 fungu la 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Mwanadamu akafukuzwa kwenye makazi aliyoandaliwa kuishi milele, akafukuzwa kwenye nyumba tulioandaliwa kuishi milele, tukafukuzwa kwenye mji tulioandaliwa kuishi, tukafukuzwa. Wengi wanauliza, kwa nini tulifukuzwa sasa? Hakuna mpangishaji yoyote mwenye nyumba, mmiliki wa nyumba yoyote ambaye unaweza ukaishi kwenye nyumba yake ukaenda kinyume na taratibu za nyumba yake mkaendelea kuwa na mahusiano mazuri. Dhambi inatutenganisha na Mungu. Dhambi ilitutoa bustanini. Ni dhambi. Adui yetu sio Mungu. Adui yetu ni dhambi. Sikiliza. Mungu ni wa huruma. Mungu ni mwingi wa huruma. Mungu ni wa upendo. Hapendi kuwaona wanadamu wakiishi maisha yenye huzuni, maisha yenye maumivu. Kitendo cha kumwondoa mwanadamu katika bustani na kuweka ulinzi katika ule mti wa uzima, mwanadamu asije akala mti ule akaishi, ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa sababu kuna raha gani mwanadamu kuishi milele huku anazika watu kila siku? Kuna raha gani kuishi milele huku maumivu hayaishi? Kuna raha gani kuishi milele huku watoto wangu nashuhudia wanavyokufa kila siku, mke wangu anakufa, naishi milele, nimechakaa, nimezeeka, watu wananibeba na kunianua kama vyombo vinavyoanuliwa. Kuna raha gani kuishi milele huku sisi sijiwezi, napoteza kumbukumbu afu naishi milele? Hayo ndio maisha Mungu alikuwa anamwepusha mwanadamu kumwondoa katika bustani ya Eden. Hayo ndio maisha mwanadamu anamwepusha mwanadamu kwa kuweka ulinzi katika lile tunda, asije akatwaa katika lile tunda akala akaishi milele. Badala yake, hapa katikati Mungu anatengeneza kwanza urejeshwaji. Anaruhusu mpango wake aliyouasisi kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu, mpango wa ukombozi ufanye kazi kwetu ili turejeshewe tena uzima wa milele usiokuwa na maumivu tena. Na hiyo ndio tunasema baadaye tutavikwa mili ya kutokufa. Tutabadilishiwa mili hii. Ndio maana nikakwambia usijibadilishe, subiri ubadilishwe. Subiri ubadilishwe. Sura ya 3 ya Mwanzo inakoma kwa kutangaza kifo. Jambo la huzuni sana, jambo la masikitiko sana. Sura ya 4 uasi unaendelea. Tunapomalizia sura ya 4 uasi unaendelea. Unaendelea kushika kasi kwa kizazi cha mwanadamu Adam na Hawa. Kaini na Habili, watoto wa kwanza wa Adam, wanaanzisha makundi mawili ya ibada. Nakumbuka nilikwambia mwanzoni hatukuwa na ibada iliyogawanyika. Kama matokeo ya uasi, ibada inagawanyika. Kwa hiyo usiulize swali tena kwamba hivi kwa nini madhehebu ni mengi, kwa nini mgawanyiko wa ibada ni mkubwa leo? Chanzo ni dhambi. Chanzo ni dhambi. Anayetugawa ni Shetani, Ibilisi. Kaini na Habili, watoto wa kwanza wa Adamu, wanaanzisha makundi mawili ya waabuduo. Kundi la Kaini likiwakilisha wanaoabudu kinyume na mapenzi ya Mungu, wasiofuata maagizo ya Mungu, wanaotegemea wokovu kwa matendo. Lakini kundi la Habili, wale wanaoabudu katika roho na kweli, wanaosikiliza sauti ya Bwana, wanaomcha Bwana sawasawa na mapenzi yake, watu ambao wanakiri kuokolewa kwa imani na wala si kwa matendo. Kumbuka, Wanaofanya ibada kinyume na kundi la Kaini hawakubaliwi na Bwana. Marko 7 fungu la 6 mpaka la 9. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo ibada inakuwa ni bure, ibada inakuwa ni bure. Sasa basi, katika fungu la 8 la Mwanzo hilo sura ya 4, tumehamia sura ya 4 msikilizaji. Sura ya 4 ya Mwanzo, mauaji yanaanza rasmi. Unaona? Mauaji yatoka wapi? Ni baada ya dhambi. Sura ya 8 ya Mwanzo fungu la 4 la Mwanzo 4, mauaji yanaanza rasmi tena ya wanandugu kwa sababu ya wivu. Wivu gani? Ibada, sadaka ya Habili imekubaliwa na Bwana, sadaka ya Kaini imekataliwa. Kwa nini ya Habili imekubaliwa? Alifuata maelekezo ya Bwana, na ya Kaini imekataliwa, akufuata maelekezo ya Bwana. Kitendo cha kukataliwa kwa Kaini, anamchukia ndugu yake, anamuua. Na ndiyo maana mpaka leo mtu yeyote ambaye anatangaza ukweli wa neno la Mungu anachukiwa. Mtu yeyote anayesema ukweli kama ulivyowekwa kinywani mwake na Bwana anaambiwa analeta chuki, anafarakanisha watu, anaambiwa anaondoa umoja, anaambiwa anawasema watu. Yalianzishwa baada ya mambo haya kuharibika. Lakini pia ukiangalia katika ile mauaji yanayoendelea katika ile fungu la 8, mauaji ya ndugu kumuua ndugu, mwanzo ni huu. Ndugu kumuua jirani, mwanzo ni huu. Mauaji yanayoendelea katika mataifa mbalimbali, mwanzo ni uasi. Kauli mbaya zaidi dhidi ya muumbaji wetu zikaanza, fungu la 9. Kaini anamjibu vibaya sana Bwana. Bwana anamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Anamwambia, kwani mimi ni mlinzi? Kwa lugha nyingine ni kwamba anamwambia, ni lini uliniweka mimi kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Hiyo kazi mimi sifanyi. Hiyo kazi sifanyi. Halafu fungu la 11 mpaka fungu la 16, laana ya kwanza kutamkwa kwa mwanadamu inatamkwa. Kaini anatamkiwa laana kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Mabaya yanaendelea kama matokeo ya kazi iliyoharibika. Mpaka hapo uchamungu ukawa haupo tena juu ya uso wa nchi. Dunia imejaa maovu matupu. Ndipo kufika fungu la 19 la Mwanzo sura ya 4, ndoa za mitala zikazinduliwa rasmi. Na hapo ningependa tusome Mwanzo sura ya 4 fungu la 19. Mwanzo sura ya 4 fungu la 19. Biblia inasema, Mwanzo sura ya 4 fungu la 19, Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Kwa hiyo bi mdogo wa kwanza kabisa ni Sila. Anaolewa na Lameki, akiingilia ndoa ya mwenzie. Wale wanawake wote wanaoingilia ndoa za wenzao hawafanyi jambo zuri. Nitakuja kusema masomo yako mbeleni, muda sio mrefu nitakuja kusema, kuwatia moyo waondoke katika hizo ndoa. Lakini nataka nikwambie mwasisi wa ndoa za mitala ni Lameki na wala sio Mungu. Ukiingia katika ndoa ya mitala ni kazi ya adui shetani, ndiye anayeifanya. Yanafanyika haya katika uasi, hayafanyiki katika nuru. Na hatimaye fungu la 25 mpaka la 26, Adam anapata uzao mwingine, anamzaa Seti, na Seti naye ambaye naye anamzaa Enosh. Na kuanzia kwenye kizazi hiki sasa ndipo watu wanaanza tena kumcha Mungu. Hebu tuangalie katika ile Mwanzo 4 fungu la 25 mpaka la 26. Yaani kuna kipindi ucha Mungu ukatoweka kabisa duniani. Fungu la 25, Adam akamjua mke wake tena, akamzaa mwanamume, akamwita jina lake Seti. Seti naye maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akamzaa mwana akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Zingatia hayo. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Maana yake ni nini? Uchamungu ulikuwa umepotea. Kipindi kirefu cha giza hapo katikati kilipita kwa sababu ya udanganyifu wa shetani. Ukiingia Mwanzo 5 fungu la 5, Adam anafariki kama matokeo ya uasi uliofanyika Edeni. Ameshuhudia mtoto wake anafariki na hatimaye Adam anafariki. Kufika sura ya 6 Mwanzo na sura ya 7 Mwanzo, yaani hizo sura mbili, Mwanzo 6 na Mwanzo 7, maovu yameendelea kushika kasi kwa kasi kubwa na kusababisha Mungu alete gharika. Wanasalia watu wachache sana kati ya wengi. Karibia wote, ulimwengu wote sasa ni maovu. Ndoa za mashoga zikashika kasi. Wanasalia watu wachache tu. Ndipo Mungu alipoamua kuleta gharika. Wanasalia watu wachache, watu wanane ndio wanaingia kwenye gharika na ulimwengu unaangamizwa kwa maji. Kwa ufupi, huo ndio mwanzo na mwendelezo wa kila aina wa mabaya. Swali la leo lilikuwa ni kwamba mwanzo wa mabaya huu ulitoka wapi? Sikiliza nikwambie, mabaya chanzo chake ni shetani. Mabaya yote tunayoyapitia maishani si kazi ya Muumba, bali ni kazi ya Ibilisi ambaye ni adui mkuu wa maisha yetu. Ajabu ni kwamba kazi za Ibilisi ndizo ambazo tunazishabikia na kuzipenda zaidi kuliko hata kazi ya muumbaji wetu. Maovu yanapendwa kuliko mema. Kumbuka neno linasema katika waraka wa kwanza Yohana 3 fungu la 8, kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, na kwa kusudi hili ndipo Yesu akadhihirishwa azivunje. Rejea fungu letu kuu. Pamoja na hayo, Yohana 3:16, pamoja na hayo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ninakualika rafiki yangu, yatoe maisha yako kwa Yesu, mtumikie Mungu, kataa kuwa wakala wa Ibilisi. Unapojiuza mwili wako ili kujipatia kipato, unafanya kazi za uwakala wa Ibilisi. Badilisha mwelekeo, mpokee Yesu, atakufanya kuwa na maisha bora. Unapovuta madawa ya kulevya, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapopokea rushwa, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapoeneza chuki, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapomchukia ndugu yako, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapovunja ndoa, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapoingia kwenye mitala, unaeneza uwakala wa Ibilisi. Unapokataa neno la Mungu, unaeneza uwakala wa shetani. Wito wa usiku wa leo, salimisha maisha yako, mpokee Yesu na Bwana akubariki kwa jina la Yesu, amina. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, pokea wana na binti zako wote walioyatoa maisha yao kwako, uwalinde, uwabariki, ubadilishe maisha yao kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Na msikilizaji, bila shaka umebarikiwa na kipindi hiki, na ambao kufika hapa sisi hatuna la ziada. Huenda ukawa na swali, maoni au nyongeza. Nambari ya simu ya mchungaji Christopher Mkama ni 0614 11 9088, 0614 11 9088. Tukutakie wakati mwema. Langu jina naitwa Balozi Hamis Mohamed. Tukualike tena katika siku ya kesho. Kwa heri.
Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta.
Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta na kuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu kwako niwe salama. Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu kwako niwe salama. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, Nakuhitaji Yesu,